Ni mtu wa design gani Marekani? Eh? Unataka nifanye nini? Eh? Unataka nifanye kitu gani? Eh? Nimesimama bega kwa bega mimi na wewe. Eh? Lakini yote bado. Unataka nifanye kitu gani ili uelewe? Eh? Sema basi. Eh? Mbona unapenda kujifanya kama una akili za kitoto wakati wewe ni mtu mzima? Eh? Ina maana mimi yote ninayofanya ina maana wewe uelewi?
Hata ufanye kitu gani, mimi kwangu hawezi kubadilisha maamuzi yangu.
Ah, kwa hiyo ina maana unashindwa hata kujali upendo wangu kwako, si ndio hivyo? Eh? Nimejitoa kwa mangapi? Matatizo yako yote nimeamua kuyabeba mimi. Eh?
Hata kama umejitolea matatizo yote, lakini katika hiyo swala mimi kwangu haiwezekani, ni ngumu sana.
Kina ugumu gani? Kitu gani kinachofanya kiwe kuna ugumu hapa? Eh? Kama nguo wewe nimekununulia, mtoto nimemnunulia nguo. Kipi kingine? Eh?
Kwa hiyo ina maana kununulia kwako nguo na kumchukua mtoto wangu kuweza kulala naye na kunisaidia hizo shida ndogo ndogo ndio mimi uweze kuniambia na kuweza kunilazimisha niweze kukubali kitu ambacho mimi sihitaji. Basi kama ni hizi nguo ambazo umenunulia mimi pamoja na mtoto wangu, nivue nikurudishie.
Hapana. Sina maana hiyo Marekani. Mimi hizo nguo nilikununulia kama kukupa msaada tu baada ya kukuona amekumwagia mchanga. Eh? Mimi sipendi matatizo unayopitia. Eh? Wewe si mtu wa kulala jikoni Marekani. Eh? Ona unavyozalilika. Eh? Nazalilika mimi mtaani. Mpaka kwa mwenye nyumba mtoto wake nagombana naye yote kwa sababu ya kwako wewe. Eh? Kwa nini unashindwa kuelewa?
Basi naomba mtoto niweze kuondoka naye. Nashukuru kwa yote. Lakini kama wewe ulinisaidia mimi ili uweze kupata kitu kutoka kwangu, lakini mimi sina kitu cha kuweza kukupa. Zaidi nitakupa matatizo tu.
Marekani. Marekani. Samahani, maana nimekukimbilia. Ah, samahani, nilikuwa na maongezi nawe kidogo, lakini kama utojali.
Bila samahani.
Samahani, nimeona kila kitu kinachoendelea kuhusu baina ya wewe na mkeo na kuhusu mwenye nyumba alivyokuja kukufungia mlango na kukufukuza. Kiukweli sifurahii mazingira unayopitia. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ombi moja kama hutojali. Nilikuwa naomba ubaki na mimi tuishi wote pamoja.
Sijui mama yake, sijui baba yake, naombeni msaada ndugu zangu.
Jirani, nashukuru sana kwa msaada ambao unataka kunipa, lakini kwa mazingira ya haraka tunaona kama haiko sawa, kwa sababu mtoto wa mama mwenye nyumba kanifungia mlango pale, alafu nihamie katika chumba chako huko wote tukiwa tunaishi pale pale, kidogo itakuwa ni fedhea hiyo.
Hapana, mimi nitakuficha. Hamna mtu yoyote atofahamu kwamba mimi na wewe tunakaa na wewe. Na pia na mimi kodi yangu pale inakaribia kuisha. Kwa hiyo kiisha tunaweza tukahama tukatafuta chumba kingine tukaishi mimi na wewe. Nakupenda.
Nashukuru sana jirani kwa kunipenda, lakini kwa mimi haiwezekani, kwa sababu unajua mimi na wewe ni watu ambao tunaishi pamoja, ni watu ambao tunaheshimiana, tunasaidiana shida ndogo ndogo. Kwa hiyo katika swala zima la kuwa na mahusiano mimi na wewe ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hapana. Mimi nimejitolea kwa kila kitu kwako. Nipo tayari, niamini. Nakupenda.
Jirani, hata kama usingekuwa jirani yangu, ni vigumu sana mimi kuwa na mahusiano kutokana na mazingira yangu yalivyo. Manake maisha sina, hali yangu kama unavyoiona, pia nina mtoto kama huyu. Unajua katika dunia hii ya sasa, mwanamke aina yote ambaye anamkuta mwanaume akiwa na mtoto, sidhani kama anaweza kumlea vizuri na kumpa huduma vizuri, kwa sababu wanawake ni wachache sana ambao wanapenda sana watoto wanaume. Alafu isitoshe mimi bado napambana mtoto niweze kurudisha kwa wazazi wake, bado pia napambania maisha yangu yakoje. Hivi unavyoniona hivi, sijui leo, sijui kesho yangu ikoje. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ngumu sana.
Nakupenda Marekani. Naomba usinifanyie hivyo.
Nashukuru, asante kwa kunipenda.
Nitafanya vitu vyote, lazima niwe na Marekani. Sipo tayari kumpoteza Marekani. Kama huyu mtoto ndio chanzo, lazima nitamtenganisha Marekani na huyu mtoto ili tu niwe na Marekani. Kama nilifeli kumuua mara mbili, tilipu hii sitorudia makosa. Lazima nimuue mtoto.
Mambo Nairat.
Poa, wazima?
Safi.
Poa. Karibuni.
Asante. Mama mwenye nyumba amesema na mazungumzo na wewe, anakuita.
Una nini?
Sijui. Wewe kamsikilize.
Ukifika huko ndio utajua anachokuitia.
Haya, mwambie ninakuja.
Okay, poa.
Haya.
Ni jambo gani hilo?
Ile nyumba umejaribu kuwa kama ni ya kwako eh?
Sijakuelewa bado. Yaani unazungumzia nini?
Nazungumzia kwamba najua mimi pale sijaupangisha eh? Aliyekupangisha ni mama yangu. Lakini kama ni mamlaka kaniachia mimi kama mtoto wake. Inakuwaje unavyochukua mtu ambaye nimeshamfukuza unamleta ndani ya nyumba ambayo nimeshamkataza asikanyage, afu unakuwa mama huruma wa kumleta pale nyumbani?
Kwani kuna shida gani mimi kumpa msaada? Kwani kama kodi sinalipa mimi?
Sawa, haijalishi unalipa wewe au unalipa mwanaume wako au unalipa nani yako, mimi hiyo siwezi kujua. Mimi nimeshamfukuza na pale maeneo ya nyumbani kwangu sitaki kumuona. Ile sehemu ya nyumba yangu sitaki kumuona. Na kama umepachoka pale, yani unaweza ukaondoka muda wowote. Na utakapoendelea kumsaidia huyo mtu, utakachokuja ukifanya, utakuja kuamini kwenye maisha yako.
Kwani kuna ubaya gani mimi kumsaidia yule? Eh?
Nitakachokuja ukufanya hutasahau kwenye maisha yako. Wewe si unajitia mama huruma? Basi wewe kuwa mama huruma hivyo hivyo. Lakini nikija kumkuta huyo bwana wako na hilo itoto lake hilo, nitakachowafanya, yani usiku utajiandaa kuondoka, hata kama unadai yani si kodi ya miezi mingapi, sitajali kwa hilo. Mimi ndo mwenye nyumba. Ndio utakuwa unanielewa. Kwa hiyo niangalie, nishushe, nipandishe. Hata kama unanizidi umri, mimi ndo mwenye nyumba, ndo nishasema. Kwa hiyo naomba ukalifikirie sana hilo. Nishamaliza.
Shemeji, hivi unavyoona nimetoka kwako, alafu mbona umekaa sehemu yenye uwazi? Unawaza nini lakini?
Shemeji yangu, huwa napendelea tu kuja kukaa sehemu kama hii kwa ajili ya kutuliza mawazo na kuondoa pia msongo wa mawazo. Maana nikikaa hata nyumbani pale huwa najikuta ni mtu mwenye mawazo, maana mazingira ya pale nyumbani najikuta namwaza marehemu mke wangu na mazoea ambayo nilikuwa naishi naye pale. Kwa kweli nakuwa sina raha kabisa kukaa pale nyumbani.
Pole lakini naomba uwe usiwe ni mtu wa mawazo, utajiletea msongo wa mawazo shemeji. Hebu jaribu kusahau, fanya kama yamepita. Kuna maisha baada ya mengine, shemeji yangu. Eh? Utawaza mpaka lini?
Ni sawa ulisema. Okay, tuachane na yote yale. Shemeji, hebu naomba uniambie angalau kidogo, kipi kilichomkuta mke wangu mpaka kumpelekea katika umauti wake?
Yaani kusema ukweli, nilikuwa nashindwa tu kukuambia kutokana na matendo alikuwa anafanya mkeo. Mkeo alivyotoka kwako alipata mwanaume mwingine ambaye ni Malesa. Alikuwa analelewa na mshangazi, na huo mshangazi ulikuwa tayari umeathirika. Kwa hiyo Malesa akabidi akamwambukiza maambukizi ya virusi vya ukimwi Peo. Na baada ya hapo mshangazi ukajua kwamba tayari Malesa yuko na Peo. Kwa hiyo ikabidi Malesa amfukuze Peo. Kumfukuza Peo, Peo akaja kama kwangu mara mbili, nikampa sana ushauri kwamba mbona watu wako wengi wanaishi na hizi hali lakini maisha yanatoboa. Lakini Peo alikuwa ni mtu wa mawazo sana. Tulipotezana kwa kipindi kile, kusema kweli shemeji yangu. Baada hapo nikaja tu kuletewa taarifa kwamba amegongwa na gari. Ndio ilikuwa mara ya mwisho kumuona mimi Peo kwenye maisha yangu. Kusema kweli imeniumiza sana.
Da. Ni sawa shemeji yangu. Mimi nimekuelewa yote yasemayo. Ila kilichobaki mimi ni kumtafuta tu mwanangu ili niweze kuishi naye katika maadili aliyokuwa mema, ili baadaye asije akafuata kama namna alivyokuwa tabia ya mama yake.
Ni kweli shemeji, naumiza sana, lakini mambo mengine ni kumwachia Mungu. Na kuahidi nitakuwa nawe bega kwa bega, nitakuunga mkono kumlea huyo mtoto, kwa sababu ninavyomuona huyo mtoto naona kama niko na rafiki yangu Peo, na mimi mwenyewe imeniumiza sana.
Shemeji yangu, ondoa shaka, mimi nakuahidi Karen mimi nitampata, na hivi nilishapata kabisa tetesi kusema mwanangu yuko hai, na hivi karibuni Karen wangu nitampata mimi.
Mungu ni mwema, najua atakusaidia.
Mimi ndo ambia sana eh? Faida tunayo. Sivyo kama kakuita hapo kwa kuchamba limekushuka.
Mtoto mdogo umefuata sura ya marehemu bibi yako wewe.
Muone. Shida tu kutembea na meza watu. Tutetee ubarumati dada. Tutolee umalaya wako hapa.
Kinavyojitilisha huruma.